Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kukukaribisha katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa yanayohusiana na masuala ya tiba za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe huku ukifatiza kubonyeza kitufe cha kengele ili kuwezesha kupata taarifa iwapo utakapokuwa tukiupload video zetu katika chaneli hii, ukawa ni wa kwanza kabisa kujulishwa juu ya video mpya. Katika darasa la leo nitakufunza na kukuelekeza namna gani ambavyo unavyoweza kuondosha nuksi katika mwili wako kwa kutumia magadi chumvi. Katika darasa la leo nitakufunza namna gani ambavyo wewe binafsi unaweza ukajitibia tatizo la nuksi katika mwili wako, mikosi katika mwili wako kwa kutumia chumvi magadi, bimaana kwa kutumia magadi chumvi. Sawa, eh? Kama utakuwa unafahamu ya magadi chumvi itakuwa ni vizuri zaidi, lakini kwa wewe ambaye utakuwa ufahamu haya magadi, bimaana magadi chumvi, basi waweza kwenda katika maduka wanayouza viungo, maduka yanauza viungo au maduka ya dawa za asili, ukamwambia nahitajia magadi chumvi. Hata masokoni pia waweza ukayapata haya magadi chumvi. Na magadi chumvi yako ya namna mbalimbali, hutegemea tu yametoka katika mkoa upi. Kuna mkoa wa Manyara unatoa magadi chumvi, Arusha anatoa magadi chumvi, Singida anatoa magadi chumvi, na ukanda kusini huko anatoa magadi chumvi. Kwa hiyo hutegemea magadi chumvi ya namna gani. Yako magadi chumvi yenye asili ya weusi na magadi chumvi yenye asili ya weupe. Sasa sintokwambia utumie magadi chumvi ya namna gani, kwamba yawe meupe meusi, hapana. Wewe tafuta magadi chumvi ambayo yatakayokuwa ni mepesi kwa wewe kupatikanika. Haya magadi chumvi utakayopata ndiyo tiba yako wewe kwa kukuondoshea matatizo ya nuksi, mikosi, giza chafu katika mwili. Kumekuwepo na darasa nyingi sana ambazo mimi binafsi nikizitoa zikielezea swala zima la namna ya kuweza kuondosha nuksi katika mwili. Kwa nini labda tunazungumzia nuksi sana? Kwa sababu nuksi ndio kisababishi kikubwa cha maharibiko ya maisha yetu, mipango yetu, mambo yetu kukwama. Sababu kubwa ni upatikanaji wa nuksi katika miili yetu. Hivyo ili wewe uweze kufanikiwa maisha yako, ili uweze kufaulu katika mipango yako, ili uweze kupata maendeleo yaliyokuwa mazuri kiuchumi, basi lazima uhakikishe kwamba huna nuksi katika mwili wako, bimaana huna giza chafu katika mwili wako. Ndio maana imekuwa ni mara nyingi sana nikitoa dawa zinazosafisha mwili, dawa za kusafisha nyota, dawa za kuondoa nuksi, dawa za kuondoa mikosi, kwa sababu lengo tuweze kutimiza ndoto zetu kwa yale malengo yetu ambayo tuliyokwisha yapangilia, lakini yanaharibika malengo haya kwa sababu ya mwingiliano wa nuksi. Sasa cha kufanya bila kuchelewesha muda, unachotakiwa kwamba uandae magadi chumvi. Hicho ndio kitu cha msingi na cha kwanza. Andaa magadi chumvi, utegemea na uwezo wako tu. Kama utaandaa hata pipa zima la magadi chumvi ni wewe sasa. Lakini cha kwanza zingatia kupata magadi chumvi. Baada ya kupata magadi chumvi, kuna dawa tatu muhimu ambazo natakiwa uzichanganye katika hayo magadi chumvi. Dawa kwanza, kuna dawa ambayo inaitwa Habati Nuksi. Hii ni dawa ya Kiarabu, inapatikanika katika maduka ya dawa za asili au maduka ya dawa za Kiarabu. Chukua Habati Nuksi. Ukishapata Habati Nuksi, dawa pili, tafuta dawa inaitwa Kisaka Uchawi. Hii ni dawa ya mitishamba, hutokea hapa kwetu, bi maana sio ya Kiarabu, bi maana ni ya Kiswahili hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo ukitaka hiki Kisaka Uchawi, unakwenda katika maduka ya dawa za asili, unamwambia huyu anayeuza duka hilo anahitajia Kisaka Uchawi. Kama utakuwa uko mbali, labda unahitajia hii dawa, waweza kunipigia simu nikakusafirishia. Vile vile dawa tatu, utatafuta dawa inaitwa Mfunguo. Dawa inayoitwa Mfunguo. Hizi ni dawa tatu muhimu sana ambazo wewe natakiwa uweze kuzipata ili kuweza kuichanganya dawa yako ya kuondosha nuksi kwa kutumia magadi chumvi. Kwa hiyo magadi chumvi ukiyapata, unachanganya dawa tatu hizi muhimu ambazo ni Habati Nuksi, Kisaka Uchawi pamoja na Mfunguo. Sasa ukipata hizi dawa, matumizi yake unakuwa unatumia katika njia ya kujifusha pamoja na kuoga. Kwa nini vile vile pia napenda kuzungumzia habari ya kujifusha sana kwenye maji ya moto, bi maana kwamba nyungu, ni kwa sababu ya kuweza kuondosha jasho chafu. Binadamu, ili tuweze kufanikisha malengo yetu na mipango yetu, Lazima vitu vitatu muhimu tuhakikishe viko vizuri. Kitu cha kwanza, lazima tuhakikishe muonekano, bi maana taswira yetu iwe inavutia kwa watu. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ndimi zetu, ndimi hizi ndimu hizi ziwe safi, bi maana kwamba utakachokiongea mbele za watu basi uhakiki kwamba kinaweza kikakubalika mbele za watu, unachokiongea mtu akakusikia. Hicho ni kitu cha pili. Kitu kingine ambacho ni cha tatu, kushikika, bi maana kile utakachokishika basi kiweze kukaa, yani kwamba uwe na akiba katika mambo yako na maisha yako kwa ujumla. Hivi ni vitu vitatu muhimu sana vitavyokuwezesha wewe uweze kufanyaje, uweze kupata mafanikio katika maisha yako. Sasa vyote hivi vinatengenezwa kwa moja ya kutengeneza au moja ya mbinu ya kutengeneza ni kwa kutumia kama hizi dawa ambazo tunazozitolea darasa katika chaneli yetu hii. Kwa hiyo chukua hizi dawa, tumia kujifusha nyungu mara kwa mara, na vile vile utumie kwa matumizi ya kuoga asubuhi na jioni. Acha uvivu wa kuoga dawa. Oga sana dawa mpaka uhisi kwamba dawa inakunukia mwilini. Hayo ndiyo mafanikio yako. Oga sana dawa, usilete uvivu ukasema anaoga siku mbili siku tatu. Kutengeneza maisha sio jambo rahisi wala jepesi kama sisi tunavyodhania. Inahitaji ujitoe, inahitajika upambane, inahitajika ufanye vurugu za kila namna ili uweze kupata mafanikio. Moja ya vurugu, basi hakikisha kwamba unatumia dawa kwa wakati. Hata kama ni mwaka mzima oga, hata kama ni mwaka mzima tumia dawa ili upate majibu yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo hii ni njia nzuri sana kwa ajili ya kuondosha matatizo ya kuondoa nuksi, mikosi na giza chafu katika mwili wako kwa kutumia magadi chumvi, kwa kutumia magadi, lakini na dawa tatu muhimu ambazo ukizichanganya ndanimo unatumia kwa kuoga hii mchanganyiko wako pamoja na kujifusha. Waweza kuacha komenti yako hapo chini kama una maoni, una swali, una ushauri wowote, basi ruksa. Vile vile kama unahitajia visomo vya dua kutokana na maradhi ya namna mbalimbali, dawa za mitishamba, bi maana dawa za asili, basi waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam ukajipatia mahitaji yako yote haya. Kama pia nawe ni mshiriki mzuri wa chaneli hii, basi nakusihi kushare video hii kwa watu wengine ili nao waweze kupata kujifunza juu ya mambo yanayohusiana na masuala ya tiba. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Wabillahi tawfiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.